Unataka mjue Fei yuko wapi? Kaa baba, subiri. Utamwona Fei muda si mrefu. Fei yuko Arusha. Sawa? Na yupo kwenye chumba cha utangazaji kwa sababu Azam wanacheza na nani na Polisi Tanzania. Leo Azam wanacheza na Polisi Tanzania. Fei sio sehemu ya mchezo leo kwa sababu yule bado ni majeruhi. Unajua alitoka hata kwenye kule Rwanda. Tumeona cheza sijui mechi moja mechi mbili zile, aliingia dakika za, lakini bado ana changamoto ya majeraha. Kwa hiyo kocha hajampa nafasi ya kucheza, sio sehemu ya kikosi cha Young Africans katika siku ya leo. Lakini sio kwamba hayuko pale Arusha, yupo. Sijui unaeleweka vizuri, yupo kabisa, yupo pale Arusha, yupo. Hajaenda popote. Na wenyewe Azam wameweka clear, wametoa muda mpaka saa 12 jioni. Yaani sasa saa 10 wameweka mpaka muda mpaka saa 12 jioni. Wamewaambia timu zote zinazomtaka Fei, hizi za Kariakoo, iwe Yanga iwe Simba, wamewaekea muda mpaka saa 12 jioni. Kama kuna timu inamtaka Fei ipeleke pale dola milioni 1.5 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 3 na milioni 900. Kama itashindikana, hakuna timu ambayo itapeleka hiyo mpunga mpaka saa 12 jioni, basi wao Jumatatu watamuongezea Feisal Salum mkataba wa miaka 2 na kumfanya kuwa mchezaji ambaye atakuwa analipwa fedha nyingi kuliko mchezaji yoyote, iwe wa kizawa iwe wa kigeni. Kwa wametoa huo muda Azam FC. Clear kabisa. Kwa hiyo kama unamtaka Fei, timu yako inamtaka Fei, mmepewa muda mpaka saa 12. Mpaka saa 12 jioni. Sasa hivi manake imebaki masaa mangapi? Mawili. Kwa hiyo unamtaka Fei, kimbizaneni sasa, ndio muda huu. Changeni changeni, mchange change mchuzi huo ufike kwa Kibunda 1 point bilioni ngapi? Bilioni takriban ngapi? Wao walikuwa wanauliza bwana Fei yuko wapi? Fei yuko wapi? Haya. Fei yuko Arusha. Alikuwa anatangaza ke game. Mwanetu Feisal. Kwa hiyo pale kwa chumba cha matangazo. Mechi ya leo ya Polisi na Azam. Fei yuko Arusha anatangaza mbungi. Yuko kwenye chumba kile cha naneo cha utangazaji. Mwanetu Fei yule pale. Na bwana Fei hayuko Arusha yule. Kwa sasa nadhani kwenye hilo majibu mtakuwa nayo. Sawa bwana, majibu mtakuwa mko nayo. Yule pale mwanetu Fei Sufi yuko Arusha wala hana hata shida. Na wametoa muda huo wao kamikate. Unamtaka Fei, muda ndio huo. Lakini pia vile vile Young Africans wao hawana target ya Fei kwa sababu katika eneo la namba 10 tayari moja kwa moja wana mtu ambaye wanaamini kabisa kwamba atakwenda kuwasaidia kwa kiwango cha hali ya juu zaidi. Hiyo ndio moja kati ya plani ambayo Young Africans wako nayo. Na kama wangekuwa Yanga wanamtaka Feisal, basi I think kwa sababu katika eneo la namba 10 kama wasingempata Stephane Aziz Ki, maana yake wangepambana kuweza kumpata nani? Kumpata Feisal Salum Feitoto Abdallah. Na hiyo fedha wasingekosa, wangeweza kwa sababu ukiangalia ukiachana na mfadhili GSM, si ndio? Lakini pia vile vile unaitazama Young Africans ina watu wako pale ambao watu wao kimsingi unazungumzia ukiangalia bodi ya wadhamini ya Young Africans wote wale madoni pale, ile bodi ya wadhamini ya Yanga unamwangalia mzee Mkuchika shaka kwenye sehemu za uwaziri, ameshakuwa waziri kuanzia mwaka 72 mpaka kipindi cha hayati Magufuli, mzee wetu Mkuchika alikuwa waziri, yuko pale. Una mama Fatuma Karume yuko pale. Sawa bwana, kaongezeka Ridhiwani Kikwete waziri yuko pale. Sawa, Anthony Peter Mavunde waziri wa madini yuko pale. Unamwangalia mwingine nane, Abbas Tarimba yuko pale, wa mbunge. Lakini pale unaangalia wote wale madoni. Yaani watu wazito wako pale. Hasa wale wasema bwana tunamtaka Fei. Wakasema bwana tuchange. Unafikiri wanashindwa? Yaani wakasema bwana sisi tunataka tumlete ukijana, tuchange sisi watu watano tu, tuchange. Kila mtu atoe milioni 500 500 pa pa pa. Wanafikiri wanashindwa? Hawashindwi wala nini? Au bwana kila mtu atoe milioni 200 200 tu, au 200 200 tu kwa watano. Au tu watoe milioni 300 300 pale kwa watano. Alafu waambie GSM nyingine iliyobakia malizia. Wanashindwa? Hawashindwi, na watu wazito wamekaa pale. Kwa hiyo hiyo sio issue yao, sio shida yao kubwa sana kwa upande wa Young Africans Sports Club. Yaani hiyo sio shida yao kubwa. Lakini kitu ambacho kimsingi tunataka kukitazama sana sana ni namna gani ambavyo Young Africans wanaitengeneza zaidi timu yao. Ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga kila eneo Lina watu muhimu. Kila eneo ndani ya kikosi cha Young Africans lina watu muhimu. Maana yake ukitazama idara yao ya ushambuliaji pekee yao katika zile namba 9 pale.